Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Na viongozi mbalimbali wa Young Africans wakipiga picha ya pamoja, lakini pia wabunge mbalimbali wakiwa hapa, CEO wa Young Africans naye akiwa hapa, lakini kubwa zaidi rais wa klabu ya Young Africans naye pia yuko hapa, kocha Miguel Gamondi naye pia yuko hapa. Unashuhudia nyota hao wa Young Africans wakiwa wamejitokeza hapa nje ya uwanja wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mara baada ya kukamilika kwa baadhi ya ratiba, na wao pia walikuwa ndani wakisikiliza mawili matatu yalikuwa yakiendelea bungeni hii leo. Rais wa Young Africans yuko hapa, wajumbe mbalimbali ukiongozwa na Moner, lakini pia Alex Ngai, Andrew Mtine, lakini pia baadhi ya nyota wa Young Africans. Malkia Keisha naye pia yuko hapa akiongoza jopo la baadhi ya wabunge akiwaambia kwamba Yanga bingwa, Yanga wataweza. Hawa hapa, lakini pia Saif Gulamali pia yupo hapa, lakini baadhi ya nyota wa Young Africans pia na washuhudia hapa tayari wakiwa wamepata picha ya pamoja. Hao ni nyota ya Young Africans pamoja na viongozi mbalimbali. Yuko pia hapa rais wa Young Africans Engineer Hersi Said, wote wako hapa, lakini pia CEO wa Young Africans, baadhi pia ya wachezaji mbalimbali wakiwa wamejitokeza hapa kwa ajili ya kupata mawili matatu. Tuna washuhudia watu mbalimbali hapa, lakini pia tutazungumza nao baadhi ya wachezaji kuona Mheshimiwa Mavunde akiwa na Stephane Aziz Ki wakipiga picha mbili tatu. Kumbuka hawa ni maswahiba, hasa kipindi ambacho Aziz Ki alifanikiwa kufunga goli tatu kwenye mechi dhidi ya Azam FC. Mpira wake alimpa Aziz Ki. Na yuko hapa Stephane Aziz Ki, mwamba wa Ouagadougou, akipiga picha mbili tatu na baadhi ya mashabiki na wadau mbalimbali wa soka. Yuko hapa Ki Aziz Stefan, yuko hapa Aziz Ki akiwa anapiga picha mbili tatu na baadhi ya wadau wa soka na mashabiki mbalimbali, lakini hapo pia anazungumza mawili matatu. Kumbuka Stephane Aziz Ki yupo kwenye tetesi mbalimbali za kuhusishwa na vilabu mbalimbali kwenye usajili, lakini hapa pia tunaona ameitwa chemba kidogo na Mheshimiwa Mavunde hapa.